Mnanipeleka wapi?
Sehemu salama.
Jemedari akilijua hili?
Hawezi kujua jemedari, hata mtabiri pia hatojua. Hakikisha hamna mtu anayejua kama huyu mwanamke yuko mikononi mwetu.
Kama usemavyo Malkia.
Nimeamua kuja kuzungumza na wewe kabla ya kufanya mdahalo na wenzangu. Mfalme, kama ili ni onyo kutoka kwa miungu, basi mgeni anapaswa kuuawa mara moja.
Hapana, hawezi kuuawa bila ushahidi.
Lakini mtabiri hajawahi kukosea maono, na miungu haiwezi kuongea uongo. Miungu ina tabia ya kuona ya leo na kujua ya kesho yetu, hata yaliyopita. Huoni kama unaanza kukiuka miungu wewe? Na itakuwa unataka kuiponza himaya nzima kwa sababu ya ubishi wako.
Si mara zote maono yanamaanisha hukumu ya kifo.
Kadri tunavyochelewa, himaya ndio inazidi kuwa hatarini. Mimi ninavyosema, mgeni akamatwe na auawe hadharani.
Na mimi nasema lazima apewe nafasi ya kujieleza bila ya kutoa hukumu ya kifo. Nataka kujua sababu gani zinazofanya mgeni awe tishio ndani ya himaya yangu. Siwezi kutoa hukumu ya kifo kwa msingi wa maono pekee. Na sitosha hatujui ametokea wapi. Vipi kama tukiingia vita na falme yake, kisa tumefanya maamuzi ya kukurupuka?
Ina maana unataka kwenda kinyume na miungu?
Unahisi anashirikiana na mtabiri katika jambo hili?
Naamini hilo. Kuna jambo analijua ambalo sisi hatulijui. Isitoshe wale ni ndugu. Nahisi ugonjwa wa mfalme, mkono wao unahusika.
Hata mimi nahisi hivyo. Kuna dawa ananukia yule. Ile dawa ikichanganywa na mizizi wa mti wa moto inakuwa sumu kali sana.
Nataka uondoke usiku huu. Nenda nyumbani kwake, huenda kuna kitu utakijua. Na cha pili, kuanzia kesho nataka umfuatilie mtabiri, hatua zote anazopiga. Anaenda wapi na anaongea na nani.
Kama utakavyo Malkia.
Nahisi ukweli wa mambo hauko mbali na sisi.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom.
Inaonekana mfalme hana mpango wa kufuata amri za miungu.
Hakuna anayeweza kupangua mipango yangu. Nimeshasema mgeni afe, basi atakufa tu.
Unahisi mfalme anajua kuwa miungu imeukataa toka zamani?
Shh! Chunga mdomo wako. Unataka na wewe nikuondoe uhai wako?
Niwe lazi.
Endelea kuwashawishi machifu wengine na uhakikishe wote wanakuwa upande wangu. Nadhani umenielewa.
Ni nani aliyekutuma usambaze maneno ya uzushi juu yangu na mamangu?
Hakuna aliyenituma.
Hebu mchangamshe kidogo. Anahisi tuko uwanja wa ngoma. Mimi sipendi kuongea sana. Na kuuliza kwa mara ya mwisho. Amri alikupa nani?
Tulikuona ukipokea zawadi na wenzako huko himayani wamekutaja wewe ndio ulianzisha ule uvumi.
Ongea.
Ni binti mfalme Lulu.
Lulu?
Ndiyo. Aliniambia niende kusambaza uvumi kuwa wewe na mama yako ndio mmemleta mgeni ili amuwe mfalme.
Kwa hiyo umenipotezea muda na nguvu wakati ulikuwa na majibu ya maswali yangu. Mpeleke nje ya msituni. Nataka akawinde wanyama wawili kwa ajili ya kuomba msamaha.
Naomba nisamehe binti mfalme. Mimi sijawahi kuwinda.
Mpeleke. Sitaki kusikia kelele zake. Yeye si anajua kuongea? Basi acha akaongee na wanyama pori.
Binti yangu, leo najisikia kula chakula gani?
Leo nataka kula viazi vitamu mama.
Binti mfalme, yule msichana amekamatwa na binti mfalme Zoya.
Nini?
Tulia.
Mama, unasema nitulie? Akifunguka kila kitu kitaenda vibaya. Na unamjua kabisa Malkia mkubwa. Hachelewi kuzifikisha hizi taarifa kwa baba. Na adhabu yake unaijua.
Ni kweli, lakini hakuna ushahidi wa kutosha.
Lakini
usikubali hofu itawale akili yako. Huo ni udhaifu. Na nyinyi, ole wenu mtu aseme chochote kwamba yule binti alikuwepo hapa. Na hapa kwa miungu ya himaya nitawaua nyinyi pamoja na familia zenu.
Bila shaka wewe ndio unaisambaza uvumi kuhusiana na Zoya.
Ni nani amekwambia?
Jibu swali na sio kuniuliza swali juu ya swali.
Nilikuwa nafanya kile ninachokiamini kipo sahihi. Alafu umenitoa kokote kuja kuniuliza hizi habari za kijinga.
Unasema ni habari za kijinga? Hivi unajua mwenzako anapitia wakati gani? Na huoni kama umemchafua mbele ya wanaimaya?
Jemedali, muda mwingine unasahau kuwa unaongea na binti mfalme. Usiwe unanipandishia sauti kama unaongea na mtu wa kawaida.
Nisikilize. Sijali kuwa wewe ni binti mfalme wala nini. Linapokuja swala la Zoya, mimi lazima niwe mkali kama mbogo. Na ukirudia tena kulichafua jina la Zoya, nitakufanya ujute katika maisha yako yote. Ondoka!
Jemedari, Malkia mkubwa amemwondoa gerezani mganga wa mitishamba.
Bila shaka hali ya mfalme itakuwa sio nzuri.
Sijajua, lakini hawajaelekea ufalmeni, wamepita njia nyingine.
Mgeni, kumbe upo hai. Tulilia sana gerezani, tulizani umeuawa.
Hapana, nipo hai. Wewe mbona upo hapa?
Malkia amesema huyu atakusaidia kwenye kuandaa dawa.
Ndio hivyo bwana, nimesamehewa. Japo nilikuwa na hofu nilivyomwona mlinzi analeta huku. Nikazani wanataka kuniua, lakini nashangaa kukukuta huku.
Wewe ulisema uogopi kifo.
Miungu peke yake ndio haiogopi kufa.
Huu sio muda wa mazungumzo, ni muda wa kuendelea kuandaa dawa. Onyo la Malkia umelisikia. Nadhani hii itakuwa ni nafasi yenu ya mwisho. Kama mkishindwa kumtibia mfalme, basi mtauawa, tena kifo kibaya. Hata binti mfalme hataweza kukusaidia katika hili.
Wewe umesikia ile onyo? Yaani tunatembea na kifo chetu. Ole wako uniangushe. Hebu washa moto.
Yaani wewe umeletwa hapa kuja kunisaidia mimi, unaanza kuniagiza. Da, ni vibaya. Umenifanya nianze kumkumbuka Jemedari alivyokuwa ananitesa kule. Alikuwa anasema hivi, katika maisha yangu kitu ambacho sipendi ni ujuaji. Sipendi nini? Washa moto.
Sikushangazwa juu ya hilo.
Ulikuwa unajua kuwa yeye ndo anahusika na huo uvumi?
Nilihisi hivyo kwa sababu jemedari na mtabiri hawezi kutumia hii njia kwa maneno. Ukiacha jemedari na mtabiri, malkia mdogo na binti yake ndio maadui zetu wa pili.
Kwa nini wanatuchukia hivi mama? Mbona baba anatupa haki sawa wote? Kingine wanataka nini?
Sababu ni madaraka. Huwafanya watu mpaka kufanya mambo yasiyotarajiwa, hata kupoteza ubinadamu wao.
Una taarifa yoyote inayosambaa katika himaya?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Kuna uvumi unaosambaa hapa himayani wa kumchafua Malkia na binti mfalme Zoya. Inavyosemekana kuwa mwanao Mariamu ndo anasambaza huu uvumi.
Mariamu wangu?
Ndiyo, Mariamu huyu binti yako. Na baada ya kusambaza uvumi huo, binti mfalme Zoya alimuita na kumpa adhabu.
Mpeleke nje ya msituni. Nataka akawinde wanyama wawili kwa ajili ya kuomba msamaha.
Naomba nisamehe binti mfalme. Mimi sijawahi kuwinda.
Mbona mmempa adhabu kubwa sana mwanangu? Adhabu za watoto wa kike zinajulikana. Si kumpeleka msituni mwanangu. Unataka nione mtoto wangu? Hakuna anaendaga kule akarudi. Mwanangu anakufa. Mwanangu.
Jemedari, nimepata taarifa kuwa mama yako ana siku ya pili aonekane nyumbani kwake.
Nini?
Ndio ilivyo, alivyoenda kwa mtabiri hajarudi mpaka sasa, na yule jirani yake hajui wapi alipo.
Hii inawezekanaje? Tuondoke.
Malkia mdogo nimemkuta.
Ndiyo, yupo.
Sijatarajia ujio wako hapa.
Nina mazungumzo na wewe.
The kingdom, the kingdom, the kingdom, the king, the kingdom, the kingdom, the kingdom, the king.
Hii ni nini?
Hii ni hatima ya himaya pamoja na binti yako.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Ulisema binti yako anataka kuolewa na kijana wangu ili awe tu malkia wa himaya hii. Sasa jibu lako ndo hili. Nenda kaweke hii sumu kwa mfalme. Akishakufa ndoto za binti yako zitakuwa zimetimia.
Mtabiri. Na baada ya hapo inakuwaje?
Lawama zote zitaenda kwa mgeni pamoja na malkia mkubwa.
Lakini
hakuna cha lakini. Mpango wangu wote umeshaujua. Sasa hakuna kurudi nyuma.
The kingdom.
Hii ndio tumaini la mfalme.
Sio mfalme tu, ni tumaini la watu wengi zaidi yake.
Hii dawa inatakiwa imfikie malkia haraka sana.
Na baada ya hapo kila kitu kitabadilika.
Hizi dawa zimekutwa nyumbani kwa mama yake Jemedari. Hii ni sumu kali sana. Najiuliza, sumu kali kama hii ametengeneza ya nini?
Malkia,
Kuna nini tena Kidawa?
Nimekuja na habari muhimu sana.
Ongea, huu ni mmoja wetu.
Mchana wa leo mtabiri alikuja kwa siri nyumbani kwa malkia mdogo.
Kwa ajili ya jambo gani?
Sikujua anazungumzia nini, ila wanavyoonekana kama kuna jambo la siri alikuwa anazungumza. Na malkia mdogo alionekana kuwa na wasiwasi.
Inawezekana nikawa nimepata jibu la tulichokuwa tunakitafuta.
Una maana gani?
Huyu mama yake Jemedari alikuwa anatengeneza sumu, na hapo hapo ameenda kukutana na mtabiri. Alafu mchana huu mtabiri ameenda kukutana na malkia mdogo. Uone huo mzunguko unaleta maana fulani.